Kwingineko, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 22 anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Homabay baada ya mumewe kumkata mkono kutokana na ubishi uliochangiwa na mwanamke huyo kutopata watoto kwenye ndoa. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa hiyo.
Ni painful.
Beryl Adhiambo mwenye umri wa miaka 22 anagalagala kwa machungu. Alimfahamu kuwa mumewe kwa miaka 6 amegeuka na kuwa mnyama wa kumwacha kilema. Makosa yake, ndoa yao haikufanikiwa kupata watoto.
Nimesaa kaa mwezi 6 na sijapata mtoto.
Mwezi ama miaka?
Miaka 6.
Patient Beryl was brought with a cut wound on the hand, which was stitched and later became gangrenous. It had to be amputated for it not to spread further. So currently she's on continue with antibiotics and daily dressing.
Adhiambo aliyeolewa akiwa na umri wa miaka 16 katika kijiji cha Kemreri eneo la Suba, anasema kwamba mumewe alikuwa ametoka nyumbani, ila aliporejea baada ya saa chache akaanza ugomvi uliozuka na kuwa vita. Anaongeza kwamba amekuwa akivumilia dhulma kwenye ndoa yake, ila leo hii maji yakazidi unga.
Jua mpango ya mtoto ni Mungu. Mungu ndiye anapanga mtoto ikuwe kwa tumbo yetu. Sasa sisi hatuna uwezo wa kuweka mtoto kwa tumbo yetu.
I am actually outraged by what has happened, and I'm even more outraged to learn that the husband is still roaming free. And immediately after this, we are going to ask the county police that they should arrest him with immediate effect.
Visa vya dhuluma za jinsia vimeripotiwa kuongezeka katika maeneo ya Ndhiwa, Lambwe na Suba katika kaunti ya Homabay. Cecilia Wakesho, KTN News.